Hali gani mtazamaji wa Shutikali TV, karibu katika habari za kimichezo ambazo zimetufikia mezani kwetu siku hii ya leo, na utakuwa nami Levina Ruta. Na moja ya habari kubwa ambazo tunazo siku hii ya leo ni utata wa Idi Chuji kusaini katika klabu mbili tofauti. Lakini ukiachana na habari hiyo, kuna habari inayosema striker wa Simba kuikosa Yanga Agosti 23. Pia kuna habari nyingine ambayo inasema Simba kushuka uwanjani leo usiku Zanzibar. Tukianza na habari ya kwanza, kiungo mkongwe Athman Idi Chuji ambaye ilitangazwa kuwa amejiunga na timu ya Ndanda FC ya Mtwara. Kuna habari mpya kuhusu majaliwa yake. Habari hii ni kuwa baada ya Chuji kusaini mkataba wa kujiunga na timu hiyo, kwa sasa sio mchezaji wa halali wa Ndanda FC na ni mali ya Coastal Union ya Tanga. Amehama timu hata kabla msimu haujaanza. Kaimu mkurugenzi wa Ndanda FC Nestor Chilumba amefafanua juu ya suala hilo kwa kukiri kuwa ni kweli walimsajili mchezaji huyo, lakini baadaye kuna mambo yalitokea, usajili wake ukawa na mabadiliko. Chilumba amesema kuwa yeye ndiye ambaye alihusika zaidi katika mkataba wa Chuji, lakini kutokana na sababu za kifamilia mchezaji huyo wa zamani wa Yanga ameamua kubadili maamuzi yake ya kuichezea Ndanda. Akifafanua zaidi alisema Chuji aliomba kuondoka Ndanda kwa kuwa mama yake ni mgonjwa na hivyo hawezi kuitumikia Ndanda kwa kuwa ipo mbali na familia yake. Hivyo kwa sasa Chuji ni mchezaji wa Coastal Union na amepewa baraka zote la benchi la ufundi la Ndanda FC. Ukiachana na habari hiyo, striker wa Simba kuikosa Yanga Agosti 23. Yanga na Simba zinatarajiwa kukutana Jumatano ijayo kwenye uwanja wa Taifa ikiwa ni mchezo wa ufunguzi wa msimu, yaani ngao ya jamii, ambapo kumekuwa na presha kubwa kutoka kila upande. Mshambuliaji huyo alirejea Ghana ili kumalizana na timu yake ya Ebusua Dwarfs ambayo alikuwa hajamaliza mkataba nayo. Taarifa kutoka ndani ya Simba zinaeleza kuwa mkataba wa mchezaji huyo nchini Ghana haujamalizika na unatarajiwa kumalizika mwishoni mwa mwezi huu. Hivyo kuna uwezekano mkubwa kuwa ataukosa mchezo wa Yanga ili amalizane mkataba huu alionao sasa. Wakati alipotoa nchini Tanzania alionyesha uwezo mzuri katika mchezo wa Simba dhidi ya Rayon Sports katika tamasha la Simba Day. Alipotoa nchini, mwenyekiti wa kamati ya usajili wa klabu ya Simba Zakaria Hans Poppe alilazimika kuja kushiriki katika mchezo huo wa tamasha la Simba Day ili atambulike kwa wanasimba. Ukiachana na habari hiyo, habari ya mwisho, Simba kushuka uwanjani leo. Kikosi cha Simba kinatarajiwa kushuka uwanjani leo Alhamisi usiku kukipiga na Mlandege katika mchezo wa kirafiki unaotarajiwa kuchezwa majira ya saa 2 usiku kwenye uwanja wa Amani Zanzibar. Simba ipo visiwani Unguja tangu Jumatatu ya wiki hii ambapo imeweka kambi kujiandaa kucheza dhidi ya Yanga katika mchezo wa ngao ya jamii Jumatano ijayo katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kabla ya kukutana na Simba, Mlandege ilipata kipigo cha mabao 2-0 kutoka kwa Yanga katika mchezo wa kirafiki uliochezwa Jumapili iliyopita kwenye uwanja wa Amani. Katika mchezo huo, kocha wa Simba Joseph Omog anatarajiwa kukiongoza kikosi chake kikiundwa na mastaa wengi waliotoa hivi karibuni wakiwemo Haruna Niyonzima, John Bocco na Emmanuel Okwi ili kutengeneza mbinu ya kuimaliza Yanga. Hadi sasa kuelekea msimu 2017-2018, Simba imeshacheza mechi 4 za kirafiki dhidi ya Orlando Pirates, Bidvest zote za Afrika Kusini, kisha ikacheza dhidi ya Rayon Sports ya Rwanda na kumalizia na Mtibwa Sugar. Na habari hii ndio inayotufungia habari za kimichezo kwa wakati huu. Ulikuwa nami mwanamichezo wako Levina Ruta. Ila kwa habari mbalimbali za kimichezo usiache kutufuatilia katika tovuti yetu www.shutikali.co.tz, pia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Twitter Shutikali, Instagram Shutikali_tz. Vile vile usiache kusubscribe YouTube channel yetu Shutikali TV.